Ni wakazi wenye ghadhabu. Kisa na maana, kampuni ya Montezuma Monalisa inadhamiria kujenga chumba cha kisasa cha kuhifadhia maiti kwenye barabara ya Eldoret kuelekea Kapsabet. Na sasa wanapinga ujenzi huo. Mna nini na maiti, wakazi wa Elview Langas?
Hatuwezi weka kwa estate mochari ambapo mahali wanakaa. Hiyo nayo haiwezekani na tumekataa kabisa.
Maneno ya mochari iwekwe mahali mochari inakuanga pande ile ya referral. Huku tunaishi na hatutaki ile harufu ya watu ambao wameondoka.
Hata kama mtoto yako ni mgonjwa, siwezi kukuchimba simu.
Mzee Kirwa Bitok anadai kuwa jamii ya Wakalenjin inaamini kuwa kujenga mochari karibu na nyumba za makazi ni sawa na kualika mauti nyumbani au kuwatakia jamaa wa karibu kifo.
Bana, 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 bana.
Tumekataa.
Sitafuata sheria. Kama
Hata hivyo, kampuni ya Montezuma Monalisa kupitia mmoja wa mameneja wake Mwangi Moiroro inadai kuwa imefuata taratibu zote kisheria na kuruhusiwa kujenga mochari ya kisasa hapa.
It is a commercial plot, so there should be no, we should not have any problem deconstructing a mortuary. We've been having problem with this property. Even sometimes brokers have been coming to my office asking for if we can sell the property, and we are not willing to sell any property. We are not selling the property at any given price.
Aidha, wakazi hawa wanapinga tu ujenzi wa chumba cha kuhifadhia maiti, lakini wako radhi kuruhusu mradi mwingine wowote uendelee. Hata hivyo, kwa mujibu wa maafisa wa kaunti ya Uasin Gishu, sababu zinazotolewa na wakazi hawa hazina msingi kisheria, na hivyo kampuni ya Montezuma Monalisa itaendelea na ujenzi huu. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.